Mzee Samatta, unajisikia fahari kiwango gani ukimwona Mbwana Samatta anacheza mpira katika level ya juu na akiwa ni mchezaji wa Tanzania ambaye amefanikiwa zaidi katika historia ya nchi hii kuliko wachezaji wote ambao wamewahi kucheza soka nje ya nchi?
Anajisikia fahari kwa sababu na mimi mwenyewe wazazi wangu wakati ule nacheza mpira wananisikia kwenye redio, Samatta Samatta, walikuwa wanafurahi kweli. Lam, mtoto wetu huyo, mtoto wenu huyo, na anatangaza kwenye redio. Alafu nilikuwa mfungaji sana, nilikuwa nafunga magoli kama Mbwana tu anavyofunga. Naona kachukua urithi mpaka wa miguu. Nilikuwa nafunga sana. Kwa hivyo najisikia fahari kubwa mtoto wangu kufikia level hii aliyofikia, kwa sababu na mimi kama ningekuwa na fursa wakati ule ningeweza kuifikia level hii, lakini sijui kama wakati ule wangekuwa wanachagua wachezaji bora wa Afrika, sijui kama ningechaguliwa au namna gani, lakini Mbwana akachaguliwa. Ni pale tunasema anayecheka mwisho ndio anacheka zaidi kuliko wewe uliyecheka mwanzo.
Samatta, kuna story umeniambia hapa Samatta kwamba akikosa penalti wewe una adhabu unampatia na kakake. Ikoje, utaratibu gani umewekea unaosema umefundisha kupiga penalti vizuri?
Nimewafundisha namna kupiga penalty Mudi na Mbwana. Sasa huwezi kukosa penalty kwa sababu mi kila siku naziambia timu za Tanzania kwamba kwanza mikono ya goalkeeper iko juu. Sasa unapopiga penalty ukipeleka juu, akili huna, kwa sababu mikono ya kipa iko kule kule juu unakopeleka wewe penalty yako. Akinyosha mkono tu tayari ameshakamata. Penalty inatakiwa ipigwe kulenga mstari wa goli, hatua mbili kutoka kwa kipa. Hawezi kudaka kwa sababu mimi ni mwalimu wa mpira unajua, na referee vile vile, qualified coach and qualified referee mimi hapa. Sasa wataalamu wanasema thinking time ya kipa, kwamba mpira wewe umepiga penalty unakwenda wapi, thinking time ya kipa ni sekunde 2. Sasa na pale unapopiga mpira ukitoka pale mpaka kwenye goli ile hatua 12 ni sekunde 1 tu. Kwa hivyo lazima utamzidi kipa kama utapiga mpira chini. Atakapofikiri la, huu mpira umepigwa chini, mpira tayari umeshaingia kambani. Lakini ukiupiga kwa kilomita 80 kwa saa mpira wako upige kilomita 80 kwa saa, sio upige buruburu. Anaweza kaenda katika posti na akaja akaudaka mpira wako kama alivyofanya nani. Basi twende kazini.
Kwa Samatta akikosea kupiga penalti,
Akikosa Mbwana, kwa sababu yeye ni professional yuko Ulaya, na mtoza faini 20,000 aniletee baba yake niliyomfundisha kupiga penalty, alafu yeye anakosa kupiga penalty. Na Mohamed Samatta ambaye anacheza hapa Tanzania, yeye nimempa faini 10,000, na mpaka faini 10,000 akikosa penalty. Ndio maana huwa wanajiangalia sana namna ya kupiga penalty. Unajua akikosa baba tumeshampa hela. Sasa hivi ni 40,000 kwa Mbwana. Kabla hajaja AFCON alikosa penalty, timu yake PAOK ya Ugiriki, sio walikuwa wanacheza na Olympiacos kitu kama hicho. Haya, sasa hivi tena juzi juzi hapa alikuwa na wamecheza mpira kombe la ligi finali, imefika kwenye mikwaju ya penalty, kuja Mbwana penalty kakosa, wakakosa kombe la ligi. Kama angepata yeye wangeendelea kupiga wengine. Kwa hivyo ana 20,000 tena. Kwa hivyo 20 na 20 40. Sijamuona bado, nikimuona yeye mwenyewe anajua, anazitayarisha kabisa kwamba hapa bwana nimekosa penalty mbili, mzee anajua 40,000 yake.
kwa hapa akija bwana atoe 40,000 hapa.
Akija tu anajua mzee ananyosha mkono nyekundu nyekundu 4 ananipa. Yaani hiyo ni lazima, sio hiari. Hiyo ni lazima na wenyewe wanajua. Habari ndio hiyo.
Mzee Samatta, una watoto 8, umesema wa kiume 7 kama sijakosea, si ndivyo? Wa kike mmoja. Wanashughulisha na nini watoto wako wengine? Wanacheza mpira au wanafanya nini?
Unajua mimi sasa hivi na umri wa miaka 80 na kwa hivyo watoto wangu wa kwanza ni wakubwa sasa hivi. Lakini wote wamecheza mpira, wale wa kiume wote wamecheza mpira katika ligi kuu, wote ligi kuu wamecheza katika timu tofauti tofauti. Lakini sasa hivi watoto wangu, mmoja ni mwalimu, mtoto wangu wa kwanza, Mwalimu yuko Mbeya, Uyole. Wa pili mwanajeshi yuko Twalipo pale, staff sergeant mmoja Mohsin Samatta. Watatu askari polisi na yuko Mbeya, yuko Dodoma sorry. Sadi Ali Samatta yuko Dodoma, corporal wa polisi. Haya, anakuja Saidi. Saidi yeye alitimkia Afrika Kusini wakati wenzake wanacheza African Lyon. Ilikuwa aende na Mbwana African Lyon kucheza mpira na Saidi, lakini yeye akatimkia Afrika Kusini. Wa sita ndio huyu Mohamed Samatta, professional football anacheza hapa hapa. Sasa hivi yuko Mbeya anacheza katika timu ya Ken Gold. Ken Gold sasa hivi wanaongoza ligi daraja la kwanza. Alafu ndio anakuja kinara sasa, ambaye kaangalia kaka zake wakicheza mpira, yeye yuko kwenye jukwaa na mimi akiwa mdogo, kwenye jukwaa na mimi anaangalia kaka zake wakicheza mpira. Kwa hivyo kawaona wote wakicheza mpira. Sasa kachukua ujuzi wangu mimi, ujuzi wa kaka zake wote ameuchukua, kaweka mguuni kwake, mchezaji bora wa Afrika.
Ndio maana amekuwa hatari. Pele wa Tanzania, jina hilo umelitoa wapi?
Pele wa Tanzania bwana, mimi wakati nacheza mpira nikiwa kijana kama Mbwana yule, nilipewa jina hili Pele kwa sababu ya kujua mpira sana, na mzungu aliyekuja katika nchi hii wa kwanza kufundisha timu ya taifa alinifananisha mimi sawa na Pele, Pele wa Brazil yule marehemu sasa. Kazikwa kwenye ghorofa ya 9. Mimi ningependa azikwe kwenye ghorofa ya 10 kwa sababu alikuwa anavaa namba 10 kama mimi nilivyokuwa navaa namba 10 ya timu ya taifa pamoja na mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hivyo mimi yule mzungu ndo akanipa jina ili Pele, yule anacheza mpira kama Pele. Tanzania mna bahati kweli, sio Tanzania wakati ilikuwa Tanganyika, pamoja na kwamba tulishaungana tayari, lakini Tanganyika mna bahati kweli kumpata kijana kama yule ambaye anacheza mpira kama Pele kabisa.
Mzee Samatta, ukijiangalia wewe ambavyo umecheza mpira, level yako ulicheza mpira na Samatta alivyocheza mpira, ukimwangalia nani alikuwa hatari? Yaani ukijirudisha nyuma katika umri alikuwa nao Samatta sasa hivi na umri wa wakati huo, ukiangalia wewe na Samatta, nani alikuwa mchezaji hatari tishio?
Kwa kitakwimu Mbwana ni hatari, kwa sababu mimi nilikuwa mchezaji bora wa Tanganyika, mchezaji bora wa Tanganyika. Mwenzangu amekuwa mchezaji bora wa Afrika, naona. Kwa hivyo kitakwimu yeye yuko juu yangu mimi kitakwimu, lakini namna ya kucheza mpira naona wangeamua watu ambao bahati mbaya hawakuniona, hawakuniona mimi wakati nacheza mpira. Wangeniona wakati nacheza mpira wangefananisha na Mbwana. Juma Mgunda huwa anamtania Mbwana kwamba wewe Mbwana, wewe unadhani unacheza mpira wakati alipokuwa team manager. Wewe Mbwana unadhani wewe unacheza mpira? Yaani hata nusu ya baba yako alipokuwa anacheza bado hujafikia. Na wewe unampendelea babu yako tu nini na nini na nini. Lakini kusema ule ukweli, Mbwana anacheza mpira mpaka kuwa mchezaji bora wa Afrika wa kuchaguliwa, sio wale wa kuteuliwa. Amechaguliwa na nchi zote za Afrika kwamba yeye mchezaji bora wa Afrika 2015. Kwa hivyo amenizidi kitakwimu.
Kimpira unaamini umemzidi?
Kimpira wakati ule. Sijui kama angekuwa kama mimi, kama tungekuwa tunacheza pamoja, sijui nani angepewa jina la Pele. Sijui, hapo sijui.
Kwa bado hujakubaliana kama yeye amekuzidi au wewe umemzidi.
Kuna mascientist wanasemaje? Mtu ukizaliwa unachukua 1 ya 10 ya akili ya baba yako na 1 ya 10 ya akili ya mama yako. Sasa kwa hivyo 2 ya 10 ndio akili yako ya wazazi wako. Wewe mtu ambaye umezaliwa, usijisifu sana kwamba sijui nini, utasoma mpaka wapi, lakini kama nafasi ingepatikana ya baba yako kusoma, yeye angekuzidi tu, kwa sababu umechukua 1 ya 10 tu ya akili ya baba yako na 1 ya 10 ya akili ya mama yako. Kwa hivyo 2 ya 10 ya akili ya wazazi wako. Kwa hivyo
Kwa lugha nyepesi, Samatta bado.
sio Samatta bado. Kwa lugha nyepesi, labda mimi nilimzidi kwa sababu ile 1 ya 10 kaipata yeye kutoka kwangu, mimi na 10 kwa 10. Habari ndio hiyo.